Sio tatizo, kwa sababu je, kama ACT Wazalendo isingekuwepo, je, hilo jahazi kushusha tanga na kupandisha tanga ingepandishwaje? Kwa hiyo ni vizuri tusiwe tunachanganywa na hasa wale ambao wako kwenye chama dola. Wakati mwingine unajua, wakati mwingine wanaonekana kama wanazungumza kitu chenye busara, lakini ambayo ni nusu busara tu. Kusema kwamba wanatumia maneno ya Mwalimu Nyerere, utitiri wa vyama. Hoja sio utitiri wa vyama, hoja ni utitiri au ni vyama vilivyo kweli vya upinzani au ni vyama ambavyo vimeanzishwa kuwachanganya wananchi tu basi. Unaona bwana? Kwa sababu kwa Tanzania, na hiyo ndio pointi yangu, kwa Tanzania chama ambacho hakijaanzishwa kwa lengo la kuondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, hiyo ndio sababu ya kuwa na chama cha upinzani. Kama wewe ni chama cha upinzani lakini lengo lako sio kuondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, wewe sio chama cha upinzani. Kwa sababu kwa zama hizi kigingi, kikwazo kikuu cha maendeleo wa Tanzania, kikwazo kikuu cha maendeleo na uhuru na maendeleo na ustawi wa Tanzania ni kuweko chama dola, chama ambacho kimefyonza uhuru waliopigania wa Tanzania kikauweka kwa pani, chama ambacho kinatumia serikali kuhodhi mamlaka ya mahakama, kuhodhi mamlaka ya bunge, kuhodhi hata na nafasi ya asasi za kiraia kama vyombo huru vya habari, kitu ambacho hata na wakoloni walisita kufanya. Mtu ambaye hajaelewa kwamba mapambano yetu Watanzania wanaojitambua ni kuondoa chama dola kinaitwa CCM. Ndio maana mimi nikimsikia mtu anasema anarudi nyumbani, namshangaa. Nyumbani ni kwenye ukoloni? Nyumbani ni wapi? Sisi tulipokuwa tunapigania uhuru tulikuwa tunatoka kwenye mifumo mingi yenye makasoro kibao, si ndio? Tulipokuwa tunapigania uhuru tulikuwa tunatoka kwenye mifumo dume, mifumo ya ajabu ajabu ya kuongozana, lakini tulijiunga kwa pamoja, tukakataa kutawaliwa, tukakataa dhana ya kwamba kwa vile mimi sina viatu nitawaliwa, kwa sababu mimi napita kwenye kichochoro sina barabara nitawaliwa, kwa vile mimi sina ndege nitawaliwa. Hapana, kujitawala ni kujitawala, hata kama sina viatu, hata kama sina, ninafunza. Tulipigania kujitawala ili tujitawale. Ni ili tujitawale, ni lazima tuweke mifumo ya uwakilishi. Sasa ukiwa na mifumo ya uwakilishi ambayo haina tume huru, ina eti wanao wasimamizi wa uchaguzi ambao mahakama kuu ilisema hawa watakiwi, wanakinzana na katiba, lakini mahakama ya rufaa ambayo ni sehemu ya chama dola wakasema hawa waendelee. Lakini wanaoendelea ni watu wamejitambulisha kabisa kwamba wako pale kwa ajili ya chama hicho, chama dola. Sasa huo ni uchaguzi gani utakaokuwa nao? Lakini pili, Mwalimu Nyerere ambaye ni mwanachama wa hiki chama hiki ambao saa nyingine wanajifanya kama eti ni wanamwenzi, Mwalimu Nyerere amekufa akipigania mgombea huru. Hivi angekuwa kwa mgombea huru wa 2015, si Mheshimiwa Lowassa angesimama mwenyewe na labda hata CCM ingeangushwa tu kirahisi. Kwa hiyo huwezi kuwa na uchaguzi huru. Mheshimiwa Sisti hapa nilimsikia anazungumza. Sasa wewe unasimamia vyama ambavyo hakuna uchaguzi huru. Na hakuna mgombea huru. Kama hakuna mgombea huru, hebu Hebu fikiria, yani mwanachama mmoja anafikiria tu nyumbani kwake usingizini kwamba na mimi ningetaka, nina mawazo tofauti juu ya Chama cha Mapinduzi inatakiwa kuendaje katika nchi. Alafu eti anaitwa eti hiyo ni tatizo la uadilifu. Kweli? Sasa ingekuwa kwa mgombea huyu sura angewakomesha. Wewe unafikiri watatafuta bila kutumia nguvu ya umma utapata mgombea huru kusudi na Membe awe na akili nzuri zaidi ya kugombea badala ya kuhangaika kwenda huko alafu akarudi nyumbani baadaye. Lakini pili, nitaka kuwashukuru. Yaani nimewashukuru kwa kuweka jahazi hili ambalo limsaidia Maalim Seif ambaye anawakilisha hisia na mkondo wa mawazo ya uhuru wa Zanzibar ndani ya muungano. Anawakilisha dhana ya umoja unaoheshimu tofauti zetu, umoja unaosema mimi ni Mzanzibari, mimi ni Mtanganyika, lakini sifanyi mambo ya unafiki. Tukitengeneza muungano ambao hautambui tofauti zetu, inamaanisha hizo tofauti zetu zitaendelea, si ndio? Yaani tukisema eti mimi nimeoana na Zitto namfahamu mke wangu, sio bwana, mimi na degree yeye hana, alafu mimi sitambui hiyo tofauti hii, si mimi nitamkandamiza? Lazima kutambua tofauti ndio unaweza ukasema wewe unaheshimu umoja. Sasa wewe utambui tofauti alafu unasema umoja. Yaani wewe ni mwanamume unasema na sisi wanaume tuanzishe chama cha wanaume. Wewe yaani mfume dume wewe unahitaji chama cha wanaume. Wewe unaungana na nchi iliyokuwapo ina utaifa wake hata kabla ya wewe. Kwani Zanzibar zilikuwepo hata kabla ya Tanganyika? Yaani wakati Tanganyika ilikuwa ni sehemu ya German East Africa, Zanzibar ilikuwepo. Sasa huo utambulisho, huo utaifa umeyeyuka tu hivi hivi kwa sababu tu Nyerere na Karume walikaa pamoja kweli. Sasa unatambua hilo, kwa nini usikubali muwe na muungano ambao hata na wengine wanaweza kujiunga? Kwa nini Burundi kwenye East African Community, kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki inaheshimiwa kama nchi? Rwanda inaheshimiwa yani, lakini ikija Zanzibar ndani ya muungano eti Watanganyika, waziri wa kilimo wa Tanganyika eti anaenda nje tu kama waziri eti wa jamhuri. Kweli huyu si ndio waziri wa Tanganyika tu? Lakini yule waziri wa Zanzibar wa kilimo inabidi aombe ruhusa. Yaani hiyo inahitaji akili nyingi kuelewa kwamba unawatawala watu. Kwa hiyo nawashukuru ACT Wazalendo kwa kumkaribisha ndugu yangu Maalim Seif na ndugu yangu Duni, na nimemwangalia rafiki yangu hapa Bimani kwa wapi? Nimemwona na Isa na ndugu yangu mwingine kwa wapi? Yule tulikuwa siku moja Burundi nafikiri pamoja. Yeah. Kule alikuwa anasisitiza kwenye Afrika Mashariki, Zanzibar ni Zanzibar na Tanganyika inatakiwa kutoa nafasi. Kwa hiyo nawashukuru kwa hilo, lakini mwisho nawashukuru kwa kitendo mlichofanya walipokuwa wametengenezewa kesi alafu wakapewa faini za ajabu ajabu viongozi wa chama wenzenu. Unajua kuna watu wanapenda kuchochea chochea hivi migawanyiko kwa kuangalia huyu Zitto alikuwa Chadema lakini hiyo ndio inakuonyesha ukomavu wa kiongozi, kwamba anaangalia mbele, anaangalia taifa. Nyie mnasemaje? Taifa kwanza, leo na kesho. Kwa hiyo nawashukuru kwa hilo, kwa kutengeneza sio tu kujiunga na Watanzania wengi tu, hata wa vyama vingi. Nasikia hata na Rais wa Jamhuri ya Muungano hali alichanga hela, sijui kama zilifika au vipi. Ila yeye alitaka kutengeneza kasinema fulani aonekane, lakini Watanzania wengi walichanga hela. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa hilo na nawahimizeni Katika uchaguzi wenu, mimi napenda kitu kimoja na mwisho namalizia hapo. Napenda ushindani ndani ya chama chenu. Ushindani. Nani alikueleza kwamba mkishindana mnagombana? Wapi bwana? Mnaweza mkashindana. Anaweza akatokea huyu anataka kugombea hiki na atakayepita mnasemaje?